Katika wiki hii ya usalama barabarani katika mwezi huu Agosti mwaka 2024 hapa jijini Dodoma, sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupitia kituo hiki cha kikanda katika usalama barabarani tunatoa elimu ya usalama barabarani, kwa maana tunatoa mafunzo kwa madereva hususani wa magari makubwa HGV kwa ada ya punguzo, ili lengo kuu ni kuwajengea uwezo na umahiri katika kuendesha magari hayo ili kupunguza ajali. Lakini pia tunatoa elimu kwa makundi, kwa maana kwa umma kuhusu usalama barabarani. Tunakwenda kwenye mashule kwa kushirikiana pia na Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa madereva bodaboda na umma kuhusu usalama barabarani. Lengo ni kujenga uelewa ili kuweza kutambua na umuhimu wa elimu ya usalama barabarani. Lakini tunatoa pia elimu ya ukaguzi wa barabara salama ili kuwasaidia watumiaji wa barabara, wajenzi wa barabara, wasanifu wa barabara kuwa na uelewa wa ukaguzi kwa kuzingatia wa ukaguzi wa barabara na kuzingatia usalama ili kuhakikisha barabara zote zinazojengwa zinazingatia mahitaji ya watumiaji wote wa barabara, kuhakikisha tunapunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na hali ya barabara. Lakini pia tunatoa elimu ya ukaguzi wa magari. Ukaguzi wa magari kuhusu usalama wa gari kwa watumiaji pamoja na wamiliki wa magari. Lengo hapa ni kuwasaidia watumiaji wa magari ili wajue chombo wanachokitumia ni salama kiasi gani ili kupunguza ajali na gharama za uendeshaji. Lakini pia tunatoa elimu ya usimamizi na uendeshaji wa mizani, kwa maana weighbridge operations and management, ili kuwasaidia watumiaji na wasimamizi wa barabara kudhibiti uzito wa magari, lakini vile vile wamiliki wa makampuni, viwanda na warehouse au maghala makubwa wanaobeba mizigo mikubwa, ili waweze kupima magari yao kabla ya kwenda kwenye barabara zetu, ili watambue ya kwamba uzito sahihi unaotakiwa wakati wa matumizi ya barabara.
Labda kabla ya wito, katika zoezi la ukaguzi huwa mnakutana na changamoto zipi hasa kwa madereva mabasi na malori?
Changamoto kubwa ni uelewa mkubwa wa Watanzania na watumiaji na wamiliki juu ya umuhimu wa kujua hali ya vyombo vyao kwa ajili ya kuimarisha usalama. Labda wanaogopa gharama, lakini sisi kwa mfano chuo chetu cha usafirishaji katika kituo chetu cha ukaguzi, gharama zetu ni nafuu sana, na tungetoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri, wamiliki, waweze kuja kupima magari yao kwa ajili ya kuongeza usalama, kuhakikisha magari yao ni salama, kutekeleza sheria, lakini vile vile kuwasaidia wao binafsi kupunguza gharama kutokana na ajali. Maana wasipokagua vizuri na wakajua hali ya chombo inaweza kwenda kuathiri utendaji na vile vile kusababisha ajali zisizo za lazima. Lakini vile vile tunatoa wito kwa sababu itawapunguzia pia gharama za bima. Kwa hiyo ni vizuri pia kuhakikisha Wanapima magari yao kuhakikisha ni salama na kuepuka migogoro na kampuni za bima pale ajali inapotokea. Kwa sababu ajali ikitokea, ikiwa gari lilikuwa linajulikana lina hali ambayo haikuwa salama kwa barabara, watu wa bima watahitaji kupata uthibitisho kwamba ni kweli ni ajali iliyosababishwa na sababu zilizo nje ya uwezo wa kibinadamu au riski ambayo haikuwa inajulikana. Kwa hiyo vitapunguza pia migogoro na wadau wengine na abiria na kadhalika. Sisi mkakati wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kituo hichi cha kikanda cha umahiri katika usalama barabarani, tunatoa mafunzo pia kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Kwa mfano katika mwaka 2023 na huu mwaka 2024 mpaka Juni, tumefika kwenye kanda mbalimbali kutoa elimu ya ukaguzi wa barabara salama. Tumefanya ukaguzi wa barabara salama kanda ya kati Dodoma, kanda ya nyanda za juu kusini Zanzibar na kanda ya Ziwa. Lakini vile vile tumetoa mafunzo ya usalama barabarani kwenye kanda zote hizo ikiwemo kanda ya kusini na kanda ya kaskazini ili kuwafikia wananchi kwenye kupata elimu ya usalama barabarani. Lakini kwenye upande wa mafunzo ya usalama ya madereva, chuo kina vituo na mawakala katika kanda mbalimbali kutoa elimu ya udereva katika kanda ya Dar es Salaam, kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya Ziwa. Kote huko tuna vituo. Lakini pia chuo kina mikakati ya kujipanua ili kuweza kuwafikia wananchi. Kanda ya kusini kuna panua huduma nyingine kwa ajili ya kuwafikia wananchi na kutoa elimu ya usalama barabarani.
Hapa kituo cha ukaguzi wa magari NIT tunakagua magari aina zote. Na ukaguzi wetu uko katika ukaguzi wa aina mbili. Kuna ukaguzi wa magari ya watu binafsi. Ninaposema watu binafsi maana yake gari moja moja au kampuni. Lakini pia tunakagua magari ambayo yameletwa na mamlaka za usalama barabarani kwa sababu maalum. Kwa mfano gari inaweza kawa labda ilizuiliwa kufanya huduma za usafirishaji, lakini baadaye labda kwa utaratibu maalum ameruhusiwa kuja, pengine gari ilikuwa imepata ajali. Kwa hiyo hiyo gari inaletwa kwa utaratibu maalum kutoka kwenye vyombo vya serikali. Kwa hiyo hiyo gari sisi tunaikagua, tukishaikagua, tukijiridhisha gari iko salama kwa matumizi ya barabarani, basi tunampa certificate, anaenda anasajiliwa. Kwa gari ambazo ni zinaletwa private, kwa maana ya kwamba mtu anajisikia mwenyewe kuja kukagua gari. Yawezekana anataka kusafiri au mwingine anahitaji tu kujua hali ya gari yake, au anahitaji gari yake muda wote iwe kwenye usalama, analeta gari yake inakaguliwa. Lakini pia kuna watu ambao ni wanaleta magari kwa sababu ya kutoka kwenye makampuni. Magari yanaletwa kutoka kwenye kampuni kila wakati inakaguliwa. Kama kuna tatizo gari inarudishwa kwenye kampuni, inatengenezwa, baadaye tena analeta, inakaguliwa, ikiwa salama basi anaendelea na utaratibu wa ukaguzi. Sasa sisi hapa katika kituo chetu cha ukaguzi wa magari NIT tunakagua kwa kutumia wataalamu. Wataalamu wanahusika katika kutesti gari. Ukileta gari kwa mara ya kwanza, mtaalamu anatakiwa kuendesha ajue gari ina shida gani kabla hajaingiza kwenye mitambo. Kwa hiyo tuna ukaguzi wa nadharia na ukaguzi kwa kutumia mitambo. Sasa mtaalamu ataendesha gari, Yawezekana akagundua baadhi ya vitu ambavyo pengine mteja hakuweza kuvijua, hakuweza kuvitambua. Kwa hiyo mkaguzi anaendesha, anagundua matatizo ambayo gari iko nayo wakati akiwa anaiendesha. Maana kila kitu kilichoko kwenye gari sisi tunakikagua kwa aina tatu, kwamba kitu kinaweza kama tunahitaji kukagua labda taa, tunaangalia hiyo taa ipo. Kama taa ipo, siwezi kujiridhisha kwamba ipo tu, nahitaji kuona je, iko salama? Na kama ipo salama, nahitaji kujua je, inafanya kazi husika sahihi? Inaweza ikawepo la bado ikawa salama, lakini utendaji kazi ukawa ni mdogo. Sasa sisi hivyo vitu vyote kila kimoja baada ya kingine tunaangalia kwa terminology hizo tatu. Sasa nikishajiridhisha kwa nadharia, ninaingiza ukaguzi wa kutumia mitambo. Sisi katika kituo chetu tuna mitambo ambayo inasaidia kutambua matatizo mengine ambayo fundi au mtaalamu asingeweza kuyaona kwa ndani. Kwa mfano, ndani ya injini tuna diagnosis machine, tuna mashine ambayo inahusika pia kwenye ukaguzi wa gari inaitwa speed tester machine. Sasa hiyo ni mashine ambayo asilimia kubwa watu huwa tunatumia tunapokuwa barabarani tunaendesha magari lakini kumbe gari tayari ilishakuwa na tatizo la kutokutoa uhalisia wa spidi. Sasa ile mashine inafanya kazi sawa na mashine ambayo iliyopo inayotumiwa na wasimamizi wa usalama barabarani, kwamba anatumia ile nayo tunaitaga mtaani kwamba tochi. Trafiki anakupiga tochi, baadaye sasa inakuja kutokea mvutano kati ya trafiki na dereva, kwamba dereva anasema mimi nilikuwa spidi 50, trafiki anasema uhalisia wa gari yako ilikuwa ikitembea spidi 60, 70. Kwa hiyo kunakuwa sasa na mvutano. Na kumbe ni kweli watu mara nyingi huwa wanatumia magari ya aina hiyo bila kujua, wanakalia kuvutana tu na matrafiki, kumbe gari yake tayari ina shida, kwa sababu dereva anapokuwa anaendesha gari anategemea mawasiliano yake kupitia dashboard, na dereva anakuwa anaangalia speedometer kwamba saizi niko spidi 50, bila kujua kwamba hiyo gari tayari alishaifanyia modification, tunasema labda amebadilisha tairi. Gari husika ina tairi size 14. Mtu anadai kwamba yeye gari yake anatembea sehemu za rough road, mashimo, anaenda anabadilisha, anaweka tairi size 14, hata size 17, 16, bila kujua kwamba tayari anaathiri upande wa spidi. Sasa matatizo kama hayo tukishapima, tunamwambia mteja gari yako kwa sasa haina uhalisia, inatembea, inatoa kwenye dashboard, inatoa spidi tofauti, uhalisia wa bodi wa gari yenyewe inakuwa imeenda tofauti. Kwa hiyo yeye mteja anajua kabisa, kumbe mimi huwa nikiwa spidi 50 uhalisia wa gari yangu inakuwa imeenda spidi 60. Nikiwa 80 uhalisia labda wa gari yangu unakuwa kwenye spidi 95, anakuwa amejua. Lakini pia tuna mashine ya brake inaitwa brake tester machine. Hii ni mashine ambayo inapima uwezo wa breki ya gari husika, kwamba hii gari sawa, dereva anapokanyaga breki inasimama kwa wakati sahihi, isije ikawa labda akikanyaga breki hiyo gari inaenda zaidi ya malengo ya dereva. Lakini hapo hapo inapima huo uwezo wa breki, bado inapima pia tunaita imbalance, yani tuna uwiano wa matairi, kwamba haya matairi tairi la kulia na la kushoto vinasimama kwa wakati sawa, vinasimama kwa pamoja, isije ikatokea tairi nyingine inawahi kusimama, nyingine inachelewa kusimama. Hiyo ni sasa ndo tunaita mtaani kwamba hii gari inavuta upande fulani baada ya kuwa dereva amekanyaga breki. Lakini pia tuna mashine ya unyoofu wa matairi tunaita wheel, tunaita scuff gauge au mtaani tunaita mashine ya wheel alignment.
Kwa hiyo inapima unyoofu wa matairi, ikiwa na maana kwamba gari inapokuwa ikitembea tunategemea matairi yawe yamenyooka. Itapunguza gari, hata upunguzaji ulaji wa mafuta unakuwa ni mzuri, lakini matairi kama yanaenda tofauti tofauti, gari itakula, tairi zitaisha kwa haraka, gari itakula mafuta, lakini hata dereva pia gari itakuwa inamsumbua sana, steering itakuwa haitulii. Tuna mashine pia ya kumsaidia mkaguzi kukagua sehemu ya chini ya gari, ikiwa ni mfumo wa mneso suspension system tunaita. Kwa hiyo mfumo wa suspension system tunapima, tunakagua kwa kutumia mashine inaitwa side slip tester machine au play detector machine. Hii inamsaidia mkaguzi kukagua mfumo wote wa mneso. Tunaangalia shock up tunaita shock up mtaani, lakini kawaida ni shock absorber. Kwa hiyo tunaangalia shock absorber ziko na hali gani, tunaangalia bushi ziko na hali gani kwa kutumia ile ile mashine ya play detector. Tunaangalia ball joint, tie rod ends, drag link ball joints, track rod ball joints, vyote vyote. Kama chassis pia imekatika, unaweza kuona kwa sababu ile mashine inajaribu kuonyesha sehemu zile ambazo zimejificha. Lakini pia tuna mashine ya emission. Hii mashine ya emission yenyewe inapima taka inayotoka baada ya uchomaji kwenye exhaust. Hii mashine tuna mashine ya diesel inayopima diesel, tuna mashine ya petroli. Kwa hiyo kwenye diesel pia tunaangalia, je, huu moshi unaotoka una maasizi unataka kiasi gani? Na hivi vyote tunavyosema kwenye diesel na petroli, lengo ni kwamba injini iwe kwenye mazingira mazuri, iweze kama ni kuchoma ichome vizuri, maana itakapokuwa sasa mashine ikitoa kwamba injini inatoa labda kiasi cha mafuta mengine baadhi hayachomwi kwenye injini, maana yake tunamshauri mteja kwamba tayari injini imeshahitaji marekebisho. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha injini mfumo wake wa utoaji taka ukawa unatoa vitu visivyostahili hata kwenye mazingira ya hali ya hewa. Sasa mashine inatusaidia kuona injini hii imefikia hatua gani. Lakini tuna mashine ya kupima taa za gari. Kwenye taa za gari ndo hii mashine ambayo nimekuja nayo. Hii inaitwa headlamp tester machine, inapima uwezo wa taa kwenye full, mtaani tunaita full, lakini inaitwa headlamp taa kubwa. Kwenye full tunapima intensity au mwanga wa full, yani ikiwa na maana kwamba ule mwanga unaenda kiasi gani, ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu full inatumika kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwenye mwanga wa kawaida. Kwa hiyo kama kuna vumbi kubwa, kuna giza nene, kuna mvua inanyesha kubwa, unatumia full. Sasa mashine inaonyesha kwamba hizi taa zina uwezo gani kwenye gari husika. Lakini pia kwenye upande wa dim, hii mashine inapima uelekeo wa taa. Unajua taa zilivyotengenezwa zina uelekeo wa mwanga, haziendi tu, hazipigi moja kwa moja, zina uelekeo kwamba mwanga utaenda mbele, lakini utaelekea upande wa kushoto ambako kuna alama, kuna ukingo wa barabara. Hii inakuwa imesaidia kwa njia hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya mashine ambazo tuko nazo na zingine nyingi ziko kwenye kituo chetu. Mteja unakaribishwa, njoo upime gari yako, angalau huo unajua kama kuna mambo ya kurekebisha unarekebisha. Kama gari iko sawa, basi ukiwa na uhakika kabisa kwamba gari yako muda wote unaweza, hata kama ni safari ya ghafla, unasafiri.